Mimi sasa nimemaliza. Na umechoka aje?
Jana nilifanya kazi ngumu.
Nataka sasa niende kwa chama, si unipe ile nirudishie ile pesa nilikutumia kama fare, nilikopa wa mama wa chama.
Pesa gani?
Si ile pesa nilikutumia si ulikuwa ushago ukalemewa ama?
Sasa huwezi saidia bwana yako na kitu.
Hiyo pesa haikuwa yangu, ilikuwa pesa ya wamama yenye na tunakuanga nayo kwa chama ndo niliwaomba.
Hawa mama wa chama si walikujanga hapa wakatukula hapa ile siku na wakulipa pesa mzuri. Sasa ukitoa pesa kwa chama unisaidie ni mimi nakulipa.
Sasa hiyo inaingiana aje na pesa nilikopeshwa ukuje nayo?
Sasa hiyo yani unanisaidia pesa nipande nayo gari tena unaniitisha. Wewe vitu ngapi umekula hapa kama nanunua na pesa yangu? Nisai kuitisha.
Si unipe pesa niwalete pelekee wao wamama yawa.
Unapeleka kwa mama kitu gani? Sasa huwezi saidia bwana yako wewe.
Sasa si ndo nilikusaidia nikapiga simu wakanitumia.
Sasa elfu 1500 sasa unaona ni kama ulifanya kitu ya maana tu, ni amesema 1500. Mimi pesa ngapi hata hii nguo nimekununulia na pesa ngapi? A lot of money.
Mimi sitaki maneno na wewe, nikienda chama bila hiyo pesa hao wamama watanitoa kwa hiyo chama. Si unipe pesa?
Si utolewe, kwani hiyo chama inatusaidianga na nini? Si hakuna, si ni kama hata uendangi hiyo chama, hainanga maana.
Hakuna, na ulikwama kwenyu na nikakopesha pesa hadi ukakuja nayo hapa.
Wacha kuniambia kama nilikwama nilikulazimisha. Si nilikwambia tu kidogo kukupima na ukatuma. Nilikulazimisha, si ungewacha. Unaniambia ati oh, pesa ya chama. Pesa ya chama, hao wanachama si wanakujanga hapa, mimi ndio nalipa chakula. Unaniambia nini?
Sasa hiyo ni pesa. Sasa umechukua pesa yako ya chakula ama
Mimi sina pesa. Wapeleke waenda waambie bwana yako hana pesa, ni hana pesa, ni OAI, hana pesa. Kama
umechukua pesa ulinunua nayo chakula ama
sina pesa, kwani unanilazimisha nikulipe pesa? Kwani ukinisaidia ni deni?
si ulirudi?
Ukinisaidia ni deni?
Si nilisikia umetumiwa pesa ya shamba uliuza, si unipe 1500?
Mimi kila saa ukiniambia wewe unataka brand nimenunua, unataka sijui vitu za wanawake nimenunua, unataka pampers ya mtu mkubwa nimenunua. Na kuitisanga, na kuitisanga. Wacha kunipima akili wewe.
Sio ni responsibility yako?
Responsibility gani? Mimi ulikuja hapa kukua responsibility ama kukua wife? You are a wife, not a responsibility. Wacha kuniambia. Pesa kidogo ya umetoa nimekwambia tu nitumie pesa. Sasa una sina pesa, waambie hao wamama wa chama kama wataki wakutoe kwa hiyo chama.
Sasa hutanipea pesa nijue ama
Tunaishi bila hiyo chama. Hiyo chama si uliingia juzi. Kwani tumekuwa hatukuwa tunaishi?
sasa nitakaa na deni ya wamama kwa chama juu umekataa kunitumia pesa na ulitumiwa pesa kutoka ushago ile ya shamba uliuza.
Kwani shamba hii ni shamba yenyu, hata nikauza ni shamba yenyu ama shamba yetu? Si wewe pia uko na kwenyu uende uuze shamba.
Na si utoe tu ya,
Kwani baba yako hana shamba? Wacha kuniambia.
si utoe tu 1500 ndani ya hiyo pesa.
Ambia baba yako auze shamba akulipie hiyo 1500. Mimi sina.
Baba yangu ndo alitoka ushago, alikuwa ushago.
Ay, uzeni shamba ununue juu ya 1500. 1500 unataka kulia ni kama nini ulinisaidia na 1 million. 1500, 1500. Yenye sahii haiwezi nunua hata unga mbili.
Saa hii unaongea hivyo na saa yenye ulikuwa umekwama ushago haukuwa na namna.
Wacha kuniletea mdomo. Nilikwama, nilikuambia nitoe. Kama nilikwama wewe ndio ulinikwamisha. Wacha kuniambia mdomo bwana. Mimi hata nikikwama si nilikwama kwetu. Nilikwama kwenyu. Kwani hata ningekwama huko si niko kwetu. Niko free to wear bwana. Wacha kuniambia hizo ujinga bwana. Juu umenisaidia na 15.
Sasa unataka nifanye aje hawa?
Enda upigia baba yako auze shamba vile unasema niliuza shamba ulipe hiyo 1500. Wacha kuniletea mdomo.
Mimi siwezi enda kwa chama bila hiyo pesa. Babangu ndo alikwama ushago.
Sasa basi kaa hapa, wao wamama wakuja wanipate hapa. Kaa hapa. Wamama wakuja wanipate hapa nione kama mimi ni mama ya mwenzao. Unaniambia nini juu ya 1500? Mwanamke amekusaidia na
Yaani wewe ukisaidiwa, ukishasaidiwa sasa unarusha maneno hivi.
kama mtu amekwambia hakuna, wewe nimekupatia vitu ngapi? Unakula hapa all those years, 3 years sasa hii tukiishi. Hujawahi toa any shilling, any kila kitu. Hiyo unajua nimekutumia ukipiga hiyo hesabu ni 10 hata hivi imepita 50 million.
Sasa hizi ni kunitafutia maneno na wamama, jameni.
Kutafutia maneno kama sikutafutie jitafutie basi. Kama hutaki nikutafutie jitafutie. Nikutafutie mimi najua mali maneno zinakuanga. We mtu mkubwa nikutafutie maneno ya kusema ama maneno gani unaniambia? Hawa mama wakuja tu kama wako na mambo yao.
Yaani umehangaika, nimekusaidia sasa unanirushia maneno.
Mimi sijahangaika, mimi sijahangaika, mimi nilikuwa poa. Hati nilihangaika wapi? Kwani mimi ni mtu wa kuhangaika? Unaniletea mdomo juu ya 1500. 1500 ni pesa.
Na si eti hauna pesa, pesa uko nayo na hutaki kutoa.
Oh. Siwezi lipa, hao wamama walifanyanga madharau hapa wakakula wakawacha 500 peke yake hapa. Siwezi toa pesa.
Wenye walinitumia pesa,
Wamelipa hiyo yenye walikula hiyo chama. Chama ni chama hata kama sio hao. Chama ni chama.
wenye walinitumia pesa si wenye walikula kwa hii nyumba.
Hata but ni wanachama, chama ni chama. Wenye walikula walikuwa wanachama, wamelipia.
Hiyo ni chama ingine, ile ilikuwa chama ingine.
Hata hiyo ni shauri yako bwana. Chama ni chama, siwezi I regret, I can't forget that day. A day I will never forget. Kwa composition. Siniambie hiyo michezo yako.
Wanachama wanakujanga hapo wanaacha pesa kidogo alafu unaniambia ati nini? Hiyo yenye wananipelekanga Sara nisai kuambia. Nisai kuambia. Acha kuniletea mdomo mimi. Mimi sipendi hiyo ujinga mimi.
Na si ile day usiku ulifanya hao wamama wakapigia mabwana yao hadi wakakutumia pesa. Leo pia unataka hiyo kutukula hiyo pesa.
Wapigie hao mabwana yao walipie hiyo 1500. Mimi sio bwana yao. Kama wewe pia hutaki mimi nikuwe bwana yao, wewe pia wacha. Mimi sipendi hiyo mchezo yenyu. Mimi hebu nipikie kitu unanipikia hata kunipigia kelele juu ya 1500. Mimi nimeshika pesa mpaka 1 million.
Si unipe basi kama toa hiyo 1500 kwa hiyo 1 million.
Kuna vitu za maana, nikupatie pesa upeleke kwa chama ama ninunulie na ninunue nao unga. Kuna vitu za maana, sio kupeleka kwa chama.
Vitu za maana na ulikwama ukwenyu hadi mimi ndo nikakuokolea.
Kwa hiyo kukwama yangu ilikuwa ni wewe ndio ulikwama. Ni kama nilikwama, nilikwama kwetu. Nilikwama kwenyu. Si niletee hiyo kichwa yako refu hapa.
Wakati unaomba umenyenyekea, umenyenyekea. Sasa sasa ukishapewa pesa una nini?
Nanyenyekea kitu gani? Nanyenyekea, nilikunyenyekea. Uliniona nikinyenyekea? Si nilikupigia simu. Uliniona? Acha kuniletea mimi bwana. Kwani mimi nimetumia pesa ngapi kwa hii mwili yako mpaka hii nywele? Hii nywele si imesurvive juu ya pesa yangu. Hata uso yako si ungekuwa umeparara kama kitambo. Miguu si ungekuja hapa kama imepasuka. Nimespend kusafisha mpaka zikuwe soft, nywele ikuwe sawa na nilimwambia juu ya 1500. What is 1500? Kama wanataka kuchukua wakuja wachukue kila kitu hapa.
Sasa kitu gani inaweza chukuliwa hapa ya 1500?
Unakuanga na madharau na umekaa hapa, mbona usiende kwa hao watu wako nayo? Wasikuja hapa kama hao ni wanaume. Kwani wako na nguvu za kiume hao wanawake? Usiniletee mdomo.
Kitu gani hapa ndani inaweza chukuliwa ya 1500 nirudishie wa mama wa chama?
Kuna hiyo unaona hiyo sufuria moja imeshinda hata bei, imeshinda hata hiyo 1500. Hizi sio sufuria ya kawaida. Ndugu yangu ndiye alinitumia kutoka Germany. Hiyo sio sufuria ya kawaida. Imeshinda hata 50. Wasiguse kitu hapo.
Na mamangu aliniambia tu, mimi sijui hata niliona nini.